Tuwe wa kweli kwenye upande huu wa usajili, Simba tumelala kabisa brother. Ni maneno magumu, lakini lazima tukubali kwamba Yanga wanatuwini kwenye upande huu wa usajili.
Pacha bwana, kuelekea dirisha dogo la usajili, timu kidogo zimeshaanza kuonyesha kwamba wapi tunataka huduma, wapi tunamtaka mtu, lakini Simba kidogo wamekuwa kimya. Allan Okello ilisikika kwenye michuano ya CHAN kwamba anahitajika na wekundu wa Msimbazi, lakini hivi sasa ni Young Africans. Simba wamekuwa kimya, tatizo nini?
Unajua, tuwe wa kweli kabisa. Tunapokuja swala la kugombania mchezaji, swala la kutaka mchezaji bora, kwamba Yanga anamtaka na sisi Simba tunamtaka, mara nyingi Simba tunashindwa kufanikisha hilo. Umenielewa? Huu uongozi uliokuwepo hauna ubavu wa kushindana na uongozi wa Yanga, hususan kwenye swala la usajili. Wachezaji wengi sana Simba tuliwataka, lakini Yanga wanaenda wanawachukua. Na hili jambo bro, mimi nikwambie wazi wazi, uongozi wetu umelala. Ndio hapo unaweza kumuelewa engineer wanaposema kiongozi bora. Pacome tulimtaka sisi. Huyu Max, wote wachezaji bora ambao wako Yanga wote tuliwataka sisi. Lakini sisi tunaishia tu kuongea mdomoni. Tunaishia tu kuwaonyesha Yanga huyu mchezaji bora, hii mali Yanga wanaenda wanamchukua. Na mimi sikushangaa na sishangai kama Allan Okello atachukuliwa na Yanga au tayari kashachukuliwa na Yanga. Brother, tuwe wa kweli kwenye upande huu wa usajili, Simba tumelala kabisa brother. Ni maneno magumu, lakini lazima tukubali kwamba Yanga wanatuwini kwenye upande huu wa usajili. Ndio hapo unasema kwamba uongozi wa Yanga ni bora kuliko uongozi wetu sisi. Kwa sababu haiwezekani una mchezaji ambaye wewe unamtaka, mchezaji nyinyi mnaongea. Mimi nikwambie bro, sio Allan Okello, mchezaji yoyote yule bora tukimtaka sisi Simba, sisi tuna asilimia 90 ya kumkosa, asilimia 10 ya kumchukua. Yanga wana nafasi, labda uongozi ubadilike, labda hawa viongozi ambao tunawalalamikia waondoke. Umeelewa? Lakini kwenye upande huu wa usajili, upande huu wa kuchukua wachezaji quality, Yanga wenzetu wanatuwini.
Mnashindwa kuishinda bato ya Young Africans. Pengine wanasema ni msuri wa fedha. Hiyo ni sahihi?
Unajua management ya Yanga hususan kwenye upande huu wa usajili, engineer anapanda mwenyewe ndege, anaenda kumfuata mchezaji, anaenda kuvunja mkataba. Wewe unaweza kuangalia sisi tunataka mchezaji mpaka tumchukue kwa mkopo au mchezaji uzunguke uongee naye binafsi. Mchezaji ana mkataba. Unajua mchezo wa mpira wa miguu sio mambo ya siasa. Mchezaji ana mkataba. Kama mkataba mchezaji kavunja mkataba wake, unajiita vipi timu kubwa ikiwa huwezi kwenda kuvunja mkataba? Wataka mchezaji wa mkopo, unataka mchezaji ambaye tayari kashamaliza mkataba umvizie. Brother, huwezi ukafuzu nusu finali ama ukafuzu finali ukataka uweze kwenda finali kwa ujanja ujanja. Uwekeze kwenye mpira, mpira unahitaji maandalizi. Utafute quality player. Quality player ikiwa unashindwa kumchukua Allan Okello tu ambaye yuko hapo Uganda, anacheza timu naniliu Vipers, ambao Vipers wao wameiacha mbali kwenye renki. Nikizungumzia Simba. Ikiwa Yanga wanakuwini alafu leo kesho useme mtu kama unashindana naye, brother, mpira uko hivyo. Kama kweli tunataka tuweze kuitaka nusu finali kama tunavyoongea, ikiwemo na finali, tuwekeze kwenye mpira. Tunamshindwa vipi mchezaji wa Vipers? Ikiwa wewe unataka finali, unataka nusu finali. Ndio hapo mimi naanza kuungana na hawa mashabiki wanaozungumza. Kuna baadhi ya viongozi wa Simba wana afya ya akili. Malengo yako nusu finali ama finali, mchezaji kutoka Vipers tunamshindwa kumchukua. Brother, hebu tuliangalie hili jambo. Wanazungumza afya ya akili, mimi na imani hapa ndio ichunguzwe.
Lakini pacha, ukimya wa Simba Sports Club kuelekea dirisha dogo ndo ile tunaambiwa kwamba Simba mwenda pole ula nyama.
Brother, ni ngumu, tuongee ukweli, tuwe wa kweli. Tumemleta kocha huyu wa Stellenbosch. Huyu ni kocha kiwango chake ni kidogo mno. Tuwe wa kweli, hastahili kufundisha Simba. Kwa sababu kwenye ligi yake tu anashika nafasi ya 14. Amedraw mechi 8, kafungwa mechi 3. Utasemaje kocha bora? Hivi vigezo ambavyo vilivyotumika kumleta huyu kocha kigezo gani? Tunasajili wachezaji ambao hawawezi kuwanufaisha Simba moja kwa moja.
Simba si malengo yetu ni fainali ama nusu fainali. Unapobahatisha kwenye swala ujue hauwezi ukafikia malengo kama ikiwa hauna usajili bora. Ikiwa huwezi kusajili wachezaji bora ikiwemo kocha, unapoitamka nusu fainali, unapoitamka fainali, unaigiza. Mchezaji kutoka Vipers unamshindwa. Kocha bora unamleta kocha ambaye yuko nafasi ya 14. Kocha ambaye tayari ametaka kafukuzwa Stellenbosch. Kocha ambaye ametaka kuishusha daraja Stellenbosch ndio unamleta, afu sisi tusimame hapa tukwambie kocha bora. Nisimame kwako Bongo nikwambie kocha mzuri. Hapana.
Lakini Pacha, si walikuwa wanasema kwamba CV nyingi za makocha zimeletwa pale Msimbazi, na maana kwamba wenyewe wamechuja na kuona kwamba Steve Barker huenda ndo anafaa zaidi.
Unajua ifike wakati tuwe wa kweli. Ukisema CV imeletwa Simba, huyu ni kocha, haya tuangalie kwenye hiyo CV. Huyu kocha tumekutana naye si Simba. Tulivyokutana naye kwenye Stellenbosch imekuwaje? Huyu kocha tumemtoa kwenye mashindano, tumemuondoa kigezo gani? Afrika Kusini Stellenbosch nafasi ya 14. Umeelewa? Ule Stellenbosch wamemfukuza. Ameshinda mechi 3, utasemaje umetumia kigezo gani? Mimi niulize swali moja. Hela hatuna? Kwa sababu kwenye swala la usajili tunafeli. Ina maana hela hatuna? Au ndo afya akili ya viongozi tunawaambiwa? Brother, hakuna kigezo chochote cha kumkosa Allan Okello. Allan Okello ni mchezaji mzuri. Simba angetusaidia. Ni mchezaji mwenye afya ndani ya Simba, moja kwa moja angeongeza kitu. Unaposhindwa kumsajili Allan Okello, wewe unasema malengo yako ni fainali ama nusu fainali? Brother, tunajiongopea wenyewe. Tunajiongopea wenyewe. Na mimi niwe mkweli. Tukihitaji mchezaji yeyote ambaye Yanga naye anamtaka, Yanga ana 90% ya kumchukua mchezaji, sisi tuna 10%. Hatuna ubavu wa kushindana na Yanga hususan kwenye soko la usajili. Yanga ametuacha mbali. Yanga wana viongozi imara. Injinia ana uwezo kwenda kumfuata mchezaji, anamchukua moja kwa moja. Sisi tutaishia mdomoni. Sisi tutaishia kuonyesha mchezaji Yanga huyu mchezaji mzuri, Yanga anapita naye. Umeelewa? Simba hatuna ubavu huo.
Pacha bwana, kuna taarifa nyingine ambazo inasemekana kwamba Morris Abraham muda wake na Simba umekwisha na Young Africans wameshaanza kugonga hodi mpaka pale Msimbazi. Hizi taarifa kwako kwa kuzisikia hivi tu kwa uvumi, umezipokeaje?
Mimi bwana, unapoimuhusisha Yanga na kuhusiana na masuala ya mchezaji, mimi nakuwa na hofu sana. Naogopa. Umeelewa? Yanga ana uwezo, ana nafasi kubwa ya kumchukua mchezaji. Na ndio maana mimi nasema, niwe mkweli, nasema endapo Moses Abraham akaondoka ndani ya Simba, hawa viongozi wa Simba hatuwezi kuwaacha. Utakuwa ni uzembe wa hali ya juu. Umeelewa? Itawezekana vipi? Na wanavyozungumza Yanga watanii, viongozi wasipokuwa makini watamchukua kweli. Injinia anapita naye kweli Morris Abraham. Na wakiruhusu Morris Abraham wakiondoka na Elie Mpanzu, hawa viongozi waondoke mapema. Hatuwezi kukubali hili jambo. Hatuwezi tukalivumilia. Kwa sababu sasa itakuwa wanatufanya wanavyotaka. Na hili jambo wana Simba ndio watatujua za sisi mashabiki wa Simba tukoje. Wakiruhusu Morris, wakiruhusu Elie Mpanzu wakiondoka ndani ya Simba akienda Yanga, watatujua sisi mashabiki wa Simba tukoje.
Lakini si unasema sasa hivi mna furaha bwana Pacha?
Sisi Albadili imesaidia. Ukizungumzia Albadili imesaidia kwa sababu unaweza kuona Yanga bwana, hususan kwenye mainfesa, katika watu ambao walikuwa na umoja, basi hawa mainfesa wa Yanga walikuwa kitu kimoja. Ushakusikia mwaka wote ambao waligombana na mainfesa Yanga, lakini baada ya kupiga Albadili, Yanga walifanya kosa kuruhusu Albadili isomwe. Wangeizuia Albadili. Unaporuhusu Albadili isomwe, manake nini? Ndio madhara. Albadili imetunufaisha kwa 100%. Albadili na watafuna. Unaweza kuona baada ya Albadili kusomwa tu wameanza kugombana, na leo wanapigana bakola Jangwani. Leo wanapigana bakola. Wengine wanasema hawamtaki Godi, wengine wanasema viongozi wa Infesa wabadilishwe, kuna wengine huyu Kevo anaondolewa.
Kevo kaondolewa, Uchebe kaondolewa, kaondolewa huyu nani huyu mwenye kelele nyingi huyu, yaani nani huyu Kizinga, wote wameondolewa. Umenielewa? Albadili imeenda kutunufaisha kwa 100%. Tumewafunga kwenye mechi ya mashabiki, hata tumewafunga madada zao, wengine mama zao, tumewapiga kama ngoma. Mimi niwaambie tu, wamefanya kosa hii Albadili kusomwa. Wangezuia. Unaruhusu Albadili kusomwa? Unajua nini maana Albadili? Imewatafuna moja kwa moja. Na mimi nikwambie tu, Yanga imepoteana. Kitendo cha kuruhusu Albadili isomwe.